Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Februari 12, siku ya Jumatano. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Ni juma la saba la robo ya kwanza ya mwaka wa 2025. Robo inayosema upendo na haki ya Mungu. Juma hili tunaangazia mada isemayo tatizo la uovu. Na katika siku hii ya leo, mada yetu ndogo inasema kinga ya uhuru wa kuchagua. Ingawa hatuelewi njia na mawazo ya Mungu, maandiko yanafunua baadhi ya mambo yanayosaidia kushughulikia tatizo la uovu. Njia moja ya kushughulikia tatizo la kimantiki la uovu inajulikana kama kinga ya uhuru wa kuchagua. Kinga ya uhuru wa kuchagua ni mtazamo kwamba uovu ni matokeo ya matumizi mabaya ya uhuru wa kuchagua wa kiumbe. Mungu basi si wa kulaumiwa kwa ajili ya uovu, kwa sababu uovu ni matokeo ya viumbe kutumia vibaya uhuru wa kuchagua ambao Mungu ametupatia kwa sababu nzuri. Hata hivyo, kwa nini Mungu alitoa uhuru huo wa kuchagua? Kuhusiana na hilo, C.S. Lewis aliwahi kuandika kwamba uhuru wa kuchagua, ingawa unafanya uovu uwezekane, pia ndiyo kitu pekee kinachowezesha upendo au wema au furaha yoyote ya mtu anayostahili kuwa nayo. Ulimwengu wa mambo yanayojiendesha yenyewe, wa viumbe wanaofanya kazi kama mashine, usingefaa kuanzishwa. Furaha ambayo Mungu amekusudia kwa viumbe wake bora zaidi ni furaha ya kuunganishwa naye na kila mmoja wao kwa hiari, kwa kupenda wenyewe. Na kwa sababu hiyo lazima wawe huru. Mere Christianity, New York, Macmillan, 1960, ukurasa wa 52. Soma Mwanzo sura ya pili ya 16 na 17. Aya hizi zinadhihirishaje uhuru wa kimaadili ambao Adamu na Hawa walipewa? Kwa nini awape amri kama hawakuwa na uhuru wa kuchagua tangu mwanzo? Adamu na Hawa walikula tunda lililokatazwa na tangu wakati huo sayari yetu imejaa uovu. Katika Mwanzo sura ya 4, sura inayofuata baada ya simulizi la anguko, matokeo ya kutisha ya dhambi yanaonekana katika kuuawa kwa Habili na kaka yake. Simulizi la anguko linaonesha jinsi matumizi mabaya ya uhuru wa kuchagua wa Adamu na Hawa yalivyoleta dhambi na uovu katika historia ya sayari yetu. Kote katika maandiko tunaona ukweli wa uhuru wa kimaadili wa kuchagua. Tazama Kumbukumbu la Torati sura ya 7 ya 12 na 13, Yoshua 24 ya 14 na 15, Zaburi 81 ya 11 hadi 14 na Isaya 66 aya 4. Kila siku maishani mwetu, kwa kiwango kimoja au kingine, sisi wenyewe tunatumia uhuru wa kuchagua tuliopewa na Muumbaji wetu. Bila uhuru wa kuchagua tusingeweza kutambulika kama wanadamu. Zaidi, tungekuwa kama mashine au hata roboti isiyo na akili. Kampuni ya Sony imetengeneza mbwa wa roboti anayeitwa Aibo. Hata umwa, hatapata viroboto, hata uma, hahitaji kuchanjwa na hata nyonyoka manyoya. Je, unaweza kubadilisha mbwa wako mwenye mwili au damu na Aibo? Ikiwa sivyo, ni kwa namna gani uchaguzi wako unaweza kusaidia kuelewa vyema zaidi kwa nini Mungu alituumba jinsi alivyofanya, tukiwa na uhuru wa kuchagua licha ya hatari? Mungu atubariki na karibu tena.